Mshambuliaji wa timu ya taifa la Ghana, Osman Bukari, yeye bwana amelazimika sasa kutoa ufafanuzi wa kile ambacho kilimfanya akaamua kuiga ule ushangiliaji ambao amekuwa akiufanya Cristiano Ronaldo. Na tena ilikuwa ni mara baada tu ya Ronaldo kuwa ametolewa nje, halafu yeye yupo ndani akawa amefunga hilo bao. Lilikuwa ni bao la pili katika mchezo ambao ulichezwa kati ya timu ya Ghana pamoja na timu ya Ureno, ambapo Ghana waliambulia kichapo cha bao 3-2. Sasa wakati Ghana wanafunga bao la pili, alilifunga huyu Osman Bukari, ambapo yeye aliiga staili ile ile ya Ronaldo, huko Ronaldo mwenyewe akioneshwa na wale ambao walikuwa wakirusha mchezo huo, akionekana kama kuna jambo amelizungumza hivi, ingawa halijulikana hasa lilikuwa ni lipi, lakini baadhi wametafsiri kuwa pengine labda alimind hivi. Sasa mara baada ya mechi hiyo kuwa imekamilika, gumzo likazuka sasa, baadhi ya watu ama mashabiki wakisema kwamba mshambuliaji huyu Osman Bukari ni kama aliamua kumdharau Cristiano Ronaldo baada ya kufunga goli tena kuifunga timu yake ya taifa, akaamua kushangilia hivyo hivyo. Lakini yeye ameamua kutoa kauli yake akisema kwamba nimeona furaha yangu ikizalisha maoni yanayodai kuwa sikumheshimu Ronaldo. Hii sio sahihi kwa sababu nilikuwa na furaha ya kuifungia nchi yangu bao katika mechi yangu ya kwanza ya kombe la dunia, amesema Bukari, yeye akiwaambia mashabiki na wale wote ambao walidhani pengine labda amefanya makusudi na kumdharau Cristiano Ronaldo, lakini anasema ilikuwa ni furaha iliyopitiliza na pengine labda ni miongoni mwa wachezaji ambao wanamhusudu sana Cristiano Ronaldo ama wanampenda sana na wanavutiwa naye Cristiano Ronaldo. Lakini hicho ndicho ambacho kimetokea katika siku ya jana.